Ya saloon, biashara ya kinyozi, biashara ya mama mboga, sana sana biashara za vijana, wanawake na wanaume. Na tunatafuta katika kila ward, tunatafuta katika kila ward biashara 70 in every ward in Kenya. Na kila biashara hizo 70, kila biashara hiyo, kila biashara moja ya hizo 70 tuwapatie shilingi 50,000 pesa ya serikali ambayo si ya kurudishwa, ili wapanue biashara zao. So ukichanganya hii program hii ya empowerment na hiyo ya Nyota na mambo ya kazi majuu na mambo ya kazi mtaani, climate works na kazi mtandaoni, hii mambo yote ndio itasongesha nchi yetu mbele. Sio siasa ya chuki na vita na uchochezi. Na mimi nataka nimalizie nikisema hivi. Leo ukiangalia Kenya mzima hakuna furaha sana leo, kwa sababu jana tumekuwa na siku mrefu sana. Jana tumekuwa na siku ndefu, na mimi niseme ya kwamba nimekuwa kwa siasa kwa muda kiasi. Na mimi sikumbuki kama kuna siku ingine tumepata machafuko kama vile tumepata jana. Ile machafuko ambaye tumepata jana ndio imetuadhiri zaidi tangu mwaka wa 2007, 2008, wakati tulikuwa na kisirani kama hii. I want to say this without any fear of contradiction. Yesterday was a low moment for Kenya. Our country sank. Our country, in the eyes of its citizens, looked so desperate and so bad. Kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia na tumezoea kuwa na uhuru ambao ni wa kikatiba. Na hakuna mtu ako na nguvu ama nia yoyote ya kuhujumu uhuru wa kidemokrasia. Ni katiba imepeana huyo uhuru. Nobody has the capacity or even the intention to claw back on democratic freedoms guaranteed in our constitution. Iko haki ya kuandamana. Kama hukubaliani na serikali, uko na haki ya kusema. Ukiona serikali kuna mambo imefanya na hufurahii, uko na haki ya kufanya vile. Lakini katiba yetu inasema ukifanya hivyo, ufanye kwa njia ya amani, usiumize mtu mwingine, usichukue mali ya watu wengine ambao hawana hatia, na usiharibu uchumi wa nchi. Kwa hivyo nyinyi mliona mambo yametendeka jana mpaka usiku wa manane kutoka asubuhi. Kuna mtu fulani jana asubuhi alikuwa milionea, by jioni jana ni fukara ya mwisho, hana hata chakula, kwa sababu mali yake yote ile ametafuta akiwa kijana, wakora, wahuni na majambazi wakijisingizia ya kwamba wanatafuta haki zao za kibinadamu, wameenda pale, wamevunja maduka, wameumiza wananchi, wamebaka wanawake, na hiyo haina uhusiano wowote. Hayo mambo ya fujo na uhalifu hayana uhusiano wowote na demokrasia ya kujieleza ama haki za kibinadamu. Na mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa Matungulu. Nimesema nimekuwa kwa siasa kwa muda na nimekuwa kiongozi kiasi. Kabla sijaingia kwa hii kazi, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Kabla sijakuwa waziri, mimi nilikuwa senator kwa miaka 10 na. So nimekaa kaa hii area. Na kabla sijaingia siasa, nilikuwa nafanya kazi zingine za kujenga taifa. Yesterday Was the most unfortunate day since the 2007-2008 post-election violence. Na tuko na maswali tungetaka tuulizane. Tungetaka kwanza, mimi nashukuru ule bishop ameomba hapa, nimemsikiza maombi yake. Na nimesikiza makasisi wengine na maaskofu na viongozi wa dini zingine ambao wamekuwa wakiombea taifa letu la Kenya, wakiombea amani, wakiombea uwiano, wakisema ya kwamba hata kama tuko na matatizo tujaribu kufanya mazungumzo na kusikizana bila kuumizana. Na mimi nawapongeza viongozi hao wa dini ambao wako na uzalendo wa kujua ya kwamba nchi yetu ya Kenya ndiye kwetu, hakuna pahali pengine pa kwenda hii nchi yetu ikichomeka. Tafuta watoto wadogo wanaweza torokea nchi zingine. Sisi watu wazima especially, it is not possible kuhamia hata ukiwa mkimbizi. Wherever you go will never be your home. Lakini tunajua kuna viongozi wa dini wamechochea vijana wakiwaambia mko na haki ya kufanya kila mnaweza, kila mnataka, mko na haki, mko na uhuru, fanyeni vile mnataka, kuna mtu ya kukuzuia, hata polisi asikukanyange karibu na wewe, na kutumia vyeo vyao kama watu wako na ushawishi kwa jamii. Wakachochea vijana, ile ilitendeka jana ikatendeka. Swali, ningetaka hao viongozi wa dini ambao walichochea vijana wakiwaambia uhuru wenu hauna mipaka, unaweza fanya chochote unataka, hawa viongozi watueleze kama hiyo maneno ilifanyika jana ndio walikuwa wanataka ifanyike. Manyumba ya watu kuvunjwa, mali ya watu kuporwa, wasichana na wamama kubakwa, vituo vya polisi kuchomwa, bunduki kuibiwa, kotini unachoma kotini. Badala ya kusema mambo yako, uko na shida na hii, hautaki vile polisi wamefanya, tunataka hii hatua ichukuliwe, alafu unarudi nyumbani. Inakuwa ni siku ya kupora, kuharibu nchi, kuumiza wananchi. Watu wa magazeti wengine, sijui kama ni wote, wengine walikuwa wanasherekea. Sijui kama yale yalitendeka ndio mlikuwa mnataka ifanyike. Iko vile vile mabalozi na wawakilishi wa nchi za kigeni hapa Kenya, ambazo ni nchi marafiki wa Kenya, ambao pia kwa semi zao walichochea vijana wetu na kuwaambia uhuru wako hauna mipaka. Na hiyo maneno ndio imesababisha pia mabalozi watuambie yale mambo walikuwa wamechochea, kama ile ilitendeka jana ndio walikuwa wanaita maandamano ya amani na ndio walikuwa wanataka itendeke. Mimi nataka niwaambie wananchi kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Rais William Ruto, yale ambayo yalitendeka katika nchi yetu jana, serikali yenu ambayo mumechagua itafanya bidii na juhudi zote kuhakikisha wote ambao wamehusika watajibu kwa mujibu wa sheria. Ya pili, ile mambo ilitendeka jana, tutafanya juu chini, mbele, nyuma, kushoto, kulia, kuhakikisha kwamba hayo maneno ya fujo na vifo na uporaji hayatarudiwa tena katika mchanga wa Kenya. Sijui kama tunaelewana. Those who are telling us that freedom is limitless should understand that your freedom to punch aimlessly in the air stops where my nose starts. Na mimi naielewa katiba. Mimi naielewa katiba kuliko watu wengine wanapiga makelele pale. Kama uko na uhuru wa kutupa ngumi hewani ovyo ovyo, huo uhuru unaishia mahali pua yangu inaanzia. Once you reach my nose, your freedom to punch aimlessly in the air stops there. Sijui kama tunaelewana. So we will make a lesson on accountability on what happened in Kenya. Na msiwe na wasiwasi. Kama kuna polisi pia alitumia nguvu kupita kiasi, atashughulikiwa. Lakini mliona wengine polisi wakipigwa na police station ikichomwa na bunduki zikiibwa. We will also protect those police officers against attacks by people who do not understand the limits of freedom. Huwezi kuwa na uhuru wa kufanya chochote, hata ukiua your neighbor, ukichukua mali yake, ukimuumiza. So I want to assure you, yesterday was a low moment for our country. We will make sure it doesn't happen again. Never again. Na usiniulize serikali itafanya nini. Jana, kwa sababu polisi wengi walikuwa wamewekwa uoga na magazeti na wachochezi wengine, oh, wacheni wananchi wafanye vile wanataka. Mliona nini ilitendeka. Next time we will treat anarchy at source. Hatutangojea shida ifike kwako ikuumize. We will treat it as source. Na tutatumia sheria. Hatuna shida na uhuru wa kuandamana, uhuru wa kusema lolote, uhuru hata wa kutofautiana na serikali. Lakini tofauti na kukuwa na tofauti na serikali sio leseni ya kuvunja duka ya mtu, ya kuua mtu, ya kubaka wamama. We will treat anarchy at source. Hakuna tofauti ya kazi zingine zimetendeka jana na wale magaidi wa Al-Shabaab. There is no difference. So the same way we go for Al-Shabaab at source, this time round we cannot allow Kenya to descend into chaos as we watch. Kama hiyo ita affect umaarufu wetu wale ambao tumechaguliwa, so be it. But the security of Kenya comes first. Sijui kama tumeelewana. Mungetaka nchi yetu ikae na amani ama mungetaka vita kama ile mliona jana? Ati wananchi wanauziwa hofu mpaka wanakuwa mahabusu katika nchi yao. We will deal ruthlessly with anarchists and people pretending to use the constitution to advance anarchy, criminality and terrorism. Acha niachie hapo. Yeah. Mambo ya security sio ya kutafuta naye kura. Yeah, tafuta kura na mambo ingine. William Ruto akisema atajenga masoko 15, useme wewe utajenga 30. Ama namna gani? Akisema anataka kujenga hospitali 5, wewe useme utajenga 10. Hiyo ndio siasa. Mambo ya usalama wa taifa is not negotiable. Sio ya siasa. And if our measures to keep Kenya safe and stable will cost us popularity, so be it. Because the security of the people of Kenya comes first. Kufika hapo ni washukuru. Wacha mimi Niseme ya kwamba nimefurahi sana kufika hapa, na mimi ningetaka kurudi hapa Matungulu. Nirudi nisirudi? Nimekaribishwa hapa. Wakati rais anakuja, hata mimi nikuje na yeye. Wangapi wananikaribisha hapa Matungulu jameni? Hey, mko serious eh? Kwanza mimi wacha let me come si kone musie. Ne musie kati musie. Si kama ni musie basi si nikuje kabla rais akuje, nikuje mara mingi alafu sasa tukuje na rais. Wangapi wanasema nirudi hapa mara mingi? So rais amesema niwasalamie vile ameongea na nyinyi, is coming. Na kwa hivi kundi ambayo iko hapa, hata yeye ni mumuthokia. Hey, mko serious ya ukweli. So amenituma na support kidogo ya hivi kundi kutoka kwa mambo yake binafsi, vile mnangojea hiyo program ya Nyota na hiyo mambo ingine serikali itafanya kukuza biashara zenu. Wacha tuanze na hii kidogo kidogo ya kusaidia hivi kundi, na amenituma nitangaze. Nitangaze vile amesema. Ama aliwaambia? Alisema ni ngapi? Hakusema ni ngapi? Kwani mnajua ni 20,000 ama ni 40,000? Ni 100,000? Ni kama mko aongeze ifike 200, 220, apandishe bottom up ipande ifike 300, 400, ati ngapi? 800. Aongeze. Wangapi wanasema rais aongeze, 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 aongeze? Sawa. So rais ameniambia niwasalamie na mchango wake wa shilingi milioni 3. So mwenye amepanga, nani atawacha hapa? Nani atawacha hapa ndio mpangane vile hiyo vikundi? Ni Katumo? Huyo Katumo? Huyo Katumo? Huyo sasa ndiye atabaki wapi? Alafu mimi nichange. Si nimeleta pesa ya rais? Hata mimi na vile nimeongea vizuri, hamwezi nisamea, siwezi epuka hata nikifanya nini. Kwa nini? Kwa nini? Oh, kwa sababu ni musie. Ni kweli mzee hawezi enda nyumbani mikono mitupu jameni. Wacha sasa hiyo pesa rais ametoa, mimi nimuongeze kidogo na shilingi milioni 1. Asanteni sana Mbaito. Mbaito. Mwei amwadhime. Mubaki salama, Mungu wa neema akuwe na nyinyi. Mimi nitarudi hapa. Hiyo mbali nimesema na wacha hapa, alafu mtapangana na kiongozi wenu. Ama namna gani? Wacha nione wale wananituma na salamu kwa rais, kwa rais, kwa rais, kwa rais, kwa rais, kwa rais. Au kwa umetoa. Nemuise Mutuse. Mwengi Mutuse. Sema jambo Mwengi Mutuse, alafu utoe pesa, sema kitu.
Aya, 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 naibu wa rais andu maitu ma Matungulu Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe nĩmũndilikene nĩtawa Mwengi wa Mutuse mbee nĩ mũvea mũno twathukumie nenyu miaka mbingi na yu nithaa ni muyumbe wa Kibwezi na ninukie kukwethi Matungulu mwatuthocha. Nataka niseme mambo mawili. Hapo mbeleni Kenya ilikuwa na naibu wa rais kabla Profesa Kithure Kindiki akuwe naibu wa rais. Kweli si kweli? Huyo jamaa mwingine mlimuona hapa? Ashaikuja hapa kuchangia kina mama? Ashaikuja hapa kuchangia kina bodaboda? Sasa niwaulize, mtu akiwa kwa kiti na wakati hayuko kwa kiti, ako na faida wakati ako kwa kiti ama ako na faida wakati hayuko kwa kiti? Na kama mtu hakuja hapa kutusaidia wakati alikuwa kwa kiti, mtakuja kumsikiliza wakati hayuko kwa kiti? Haya, hapo tumesikizana hatujasikizana? Tumesema chauma mutu cha waluka kitwika chao na kiu ni bati na tuyatia kilauni kitepo tuyatia kilauni kila kiba.
Mabati. Mabati.
Na nĩ cha Kithure Kindiki na William Samoei.
Ruto.
Twimwe kana tuyimwe? Aya, namba ile inywe mwasya nimukwenda stima. Mwasya nimukwenda lelo wa kuma Tala mpaka Donyo Sabuku ukauma ale kuya wiki welami. Mwasya nimukwenda mbesa munengwe sya nthoko, ndengu na nzuu mwimae syindu isu. Nikenda andu ame mukiloya silikali yimaekea mbesa sya kahawa onenu mutumia oye baya twi mutabia tuekee tukuna njeki twongelanga yulu. Nimukwenda tunengwe mbesa isu kana mwikwenda twinengwe? Inenda mukulia ati tio mwisi twindu miaka ila twamuvoya kula pe imwe mwatuvata. Nenda mukulia ati mbe wa munini wa musumbi yo musumbi atunenge syindu icio nthei naitu tukamwika ata? Tukamunenge kula akwate tamu syana ata? Akwate tamu syana ata? Chawo cha ndoima pate ubungu yutukeye musumbi kula sivo patie lokwe kuka nikendeke seal. Aya, cha mwiso ninakulisia andu kangundo i nundu ndikwenda twikale muno na twendete mbungeni niwete kana ndikawete. Nyenda mukulia ati yo mwasya nitukwatana na William Ruto na Professor Kithure Kindiki cho mwewe ndu kunena mwono ni mundu mui wene baasa na ni mundu witu wisiluka yitu tunena tukewena wathi ofisini ti lazima umanye kisungu nikenda umwelesye mathina maku niwo kana ti wende kana inyo mwenda ala meonena kisungu inyo mwenda ala meonena kisungu na makoti make nimukwona ni maseo ti maeku ta mola bwana ungi bwana ucio ungi ndebala makoti meku nimungwatia kana muyungwatia yu nimukulia i mwenda tulike nthini nimukulia i andu ma Matungulu mwisi ndi twanya ndu yola wi nthini na ola wi nzola wiwa muyono ola wi nthini na ola wi nzola wiwa muyono ola wi na bu nthini no babe mutia inyo mwenda tulike nthini kana mwenda twikale nza kamboni ala mekwasya mwenda twikale nthini twikale nthini twikale nthini twikale nthini ya mwiso baba yatongosio ni Ngai ibinda ya Mau Mau Ngai ndathũkũmaa na Kenyatta me nthini niwe kana ti wendi Ngai ndathũkũmaa na Kenyatta me nthini ibinda yu kahawa ndwai mbesa Ngai yauma kwoka Mulu wa Mutisya Mulu wa Mutisya athũkũma na Moi meva yo kĩ kitu cha kuthũkũmaa twi nzai na twi andu ma nthini chaumie va niwe kana ti wendi cha mwiso baba yatumia maikuo mwaka wa itetu ila kwa mapinduzi niwe kana ti wendi nimulilikene kindu cha mapinduzi nendo mukulia na Kikamba i yo mundu abanga maandamano na ithi akoye mabuti polisi asu methaa me maandamano kana methaa me mapinduzi mundu abanga maandamano i na ithi kuoya mabuti polisi asu methaa me maandamano i kana methaa me mapinduzi Kou nenda mwitahadharishe mwikakathie andu mumakathie manange nthi maete mapinduzi twende tukamanthe Somalia twikale kuo kwika pambe wa kukitu ni muvea na mwina mwathime.
Mapinduzi. Asante sana. Atoe kakitu. Siana. Ngiana. 100,000 ya Mutuse. Asante sana. God bless you. Nani? Oh, watangazie, watangazie, ya, watangazie. Na Kikamba.
Mwazia ni manthe suti kasuti kaseo nenda umutangasia i indi mbesa ila syaumwa syikwawa ti sawa sawa nundu twikwenda petho ulusani na twikwenda petho kau twiaingi vaa na nikwendee na utuka kii nicho twewana.
Masia na Kikamba.
Mheshimiwa Kawaya ikundi ila siandikithitwe nukusyoka vaa oke kuinenge mbesa nitwithukianisye kwou ndikwenda mundu enuke na thina tuyarushana mbesa cia ikundi ciinenganwo umunthi indi Mheshimiwa Kawaya nukumutangasia kuma Monday oke vaa anenge ikundi mbesa. Mbesa isu cionthe ciĩ vaa lakini twikwenda inenganwo na utuku iveti sipenwe mbesa sivulilwe ni mbulili mbesa ile ovika musyi nitwaigwana kana twinaigwana. Mheshimiwa Kawaya tio mwisi ni mundu museo chuma kila kitheke choba ila chau mbimbu lakini kila mundu wonthe wukie umbanoni uu wa William Ruto na Kithure Kindiki twimwe kana tuyimwe no kukwata kaindu wisa ithia ni wapangwa nesa. Nimukwenda musumbi asuvie mbai kana mwikwenda mbai isuviwa?
Sophia ambaye.
Nimukwenda Kithure Kindiki asuvie mbai kana mwikwenda isuvia mbai? Nimwaelewa mbai ni kusuviwa na mwa mwaitu muthenya wenyu wa mbesa cia ikundi nundu ikundi ni mbandike na nisiisikie ni mutangaso wa Kawaya nukumwetea mbesa.
Thank you very much. God bless you. Thank you. Yes, Mheshimiwa.
Asante sana. Wamama hoye!
Vijana hoye! Wazee hoye!
Hoi.
Ala, assalamu alaikum. Kwanza kabisa, naibu wa rais Mheshimiwa Profesa Kindiki, nataka kushukuru kwanza kabisa kwa kuja huku, karibu nyumbani. Ya pili, nataka kuwashukuru viongozi kutoka tabaka mbalimbali ambao tumekuwa tukifanya kazi pamoja, na pia sisi kama Gen Z na tukiongozwa na mzee wetu hapa, tumekuja kushika we mkono, pesa mfukoni, ndio tuweze kusaidia watu wetu wa Mama Mboga. Na nataka kusema hii, Baito nendo wetake before the deputy president kana lelo wa kumatala kuthika Ngundo contractor mai lelone mayenda na osovya, tukae kwa serikali ama tukae nje? Tukae kwa serikali ama tukae nje?
Serikali.
Na ya pili, kwanza ile barabara inatoka pale Tala kwenda Kinyui, sasa hivi tunaongea, nimeongea na mheshimiwa kwamba atarudi na itawekwa lami. Na mheshimiwa, nataka kushukuru hii, nataka kusema hivi, tunakushukuru sana serikali kuu, sababu through Mheshimiwa Kawaya kuna ile barabara ambayo imetoka Kivandina imepitia Matungulu kwenda Mwala.
Chini, yes.
Hiyo mheshimiwa ameconfirm kwamba contractors watakuja after the tenders na watakamilisha. Ya mwisho, mambo ya stima, nataka kushukuru serikali kuu. Munajua mbaito ni mwese bandu beta wa Uticus Secondary School, ni mwese kemiti pe stima wokite next week, in the next 2 weeks, sababu ya hii serikali kuu. Hello, nitwithukianisie yoe mwana wenu ila wathunja konde kuye aimantha maendeleo. Nimeweka makosa? Nimefanya makosa? Nikifanya namna hii namna hii, nimefanya makosa yote? Kwa hivyo nataka kuambia hivi, na viongozi na Gen Z ambao wako hapa, unapotoka kwenda kufanya maandamano, jiulize faida yako ni gani? Most of the time wenye wanafaidika na hizo maandamano ni serikali ya upinzani. So sitakupatia majibu mengi, na mheshimiwa, nimekuja kushika wewe mkono na shilingi kidogo hapa, na kabla niongee, nataka kwa mheshimiwa ambaye ameteuliwa na UDA.
Ngapi? Toa kwanza tu ndio tuharakishe.
Asante.
Ngapi? 100,000. Peleka pale. 100,000. Thank you very much. Sema kitu mheshimiwa.
Alo, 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 Bwana asifiwe.
Amen.
Kikofi, kikofi. Asante, asante. Nataka niwaambie mwanzo nishukuru Deputy President kwa kukuja. Sisi hatujalala kutoka last week wakati mliahirisha mkutano, sababu you are the first deputy president kukanyanga hapa tangu dunia iumbwe.
Well done.
Ni kweli. Na hapa hakuna president ashawahi kukanyanga hapa. Ni kweli.
Tutamleta hapa.
Tunakushukuru sana na tunashukuru serikali ya Dr. William Samoei Ruto. Tuendelee hivyo. Nataka niwatangazie ya kwamba hamukufanya makosa Matungulu kuchagua Kikahawa. Ni kweli. Nilikuwa Matungulu na Kangundo, two constituencies, nikiwa peke yangu. Na mkanipigia kura na mkanipigia rais kura. Sasa mumeanza kuona matunda. Mumeanza kuona matunda.
Pigieni mheshimiwa makofi.
Ninafurahi sana. Kwa hivyo nataka nitoe kitu kidogo.
Asante sana. Ngapi?
Si unajua mimi ni MCA, nataka kutoa 20,000.
Wewe ni MCA. 20,000 makofi, hiyo ni pesa mingi, tunashukuru.
Thank you. Thank you.
Thank you mheshimiwa. Wapi nduru ya speaker wa Machakos County? Mheshimiwa Kiusya Ann. Karibu mheshimiwa. Speaker.
Asanteni sana. God is good and all the time. Andu maitu mwaseo. Mwaseo ingi na kwa ninye speaker ya Masaku na ningwenda kwasya twiaseo na twi nthini ya serikali, twikale na serikali kana twikekale nayo nikenda tutetheke. Asanteni sana.
Ngapi?
20,000.
20,000 ya speaker, makofi jameni. Asante sana. Kuna wengine?
Ndiko nao.
Okay, dakika moja peaneni tangazo.
Waheshimiwa wawasalimie kidogo.
Sema.
Ekai mukethia andu ma Matungulu mwiaseo. Nitawa Mheshimiwa Boniface Musyimi Maeke na etwekisye speaker na 5000.
Very good. Thank you mheshimiwa. Next. Jina.
Mheshimiwa Dominic Maitha, MCA kule Joska Muthoni Ward. Asante sana Deputy President. 5,000.
Thank you very much, Mheshimiwa.
Naitwa Paul Wambua, MCA Kibaoni Ward. Asanteni sana. Thank you very much, our Deputy President.
Thank you very much, Mheshimiwa.
Asante Naibu wa Rais, mimi naitwa Ngunga kutoka Mua, 10,000.
Mua, Ngunga, thank you very much.
Mheshimiwa Ndalana, 5,000.
Thank you, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Johana Mutituni, 10,000.
Thank you, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Evelyn Zeki, MCA Kangundo East Ward, 5,000.
Mheshimiwa Nzeki, asante sana.
Mheshimiwa Joseph Mulinge Muvuti Kimakimwe, 5,000.
Kimakimwe, 5,000.
Digital Kangundo North Ward, 5,000.
Digital, 5,000, thank you.
Kitoo Mitaboni, 5,000.
Well done.
Boniface Katiti kutoka Mdhedheni Ward, 5,000.
Well done. Makofi, thank you, Mheshimiwa.
Kwa majina yangu naitwa Ndilo Mheshimiwa, UDA nominated. Tunasema two term, two term. Hebu nione two term. Nimechanga 5,000.
Well done, Mheshimiwa.
Baito Mwaseo ndeta wa Musyoki wa Maundu nisakwete Kangundo Central Ward, 5,000.
Thank you, Mheshimiwa.
Aya, Mwaseo Mbaito neta wa PK Kilonzo kuma Mbiuni, 5,000.
Kilonzo Mbiuni, 5,000.
Your Excellency, my name is Mary Kituku. Naomba kitu moja. Tuko na kware. Na kware tukimaliza excavation kunaharibika. Tunaomba restoration. Na sababu tuko na housing program, mawe itoke huku tafadhali, vijana wetu wapate kazi.
Well done, Mheshimiwa.
5,000.
Thank you, Mheshimiwa. Thank you very much.
Francis Wambua Kavyu, Kinanie Madhatani kutoka Mavoko. Naibu wa Rais, mimi naendelea kulia ile mambo ya shamba, tuangalilie Mavoko na Matungulu, wananchi wanaumia.
Asante. Thank you, Mheshimiwa.
Your Excellency James Mwangangi, tuangalie mambo ya title deeds.
Title deeds. Asante Mheshimiwa Mwangangi, 10,000.
10,000.
Thank you.
Frida Wendo, aspiring women rep.
Ala. Pongezi.
Masai Madhelile. Deputy President, tuko na shida ya maji na tuko na borehole tatu in one compound zinatoa maji ambayo inaweza kunywa na hawa wananchi Tala yote na Matungulu yote, na iko pale na imekoma. Hospitali yetu ni level 4, haina pia maji. Hayo tu, na barabara ni mengine umeyasema.
Kewo, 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 Thank you.
5,000.
All protocol, naitwa Alina Madheka kutoka Cheleni, sina mengi, 5,000.
Thank you very much, Mheshimiwa.
Mheshimiwa, naitwa Simon Moya Wangui kuma Athi River, ukoka wa thanthatu twithie kuu 5,000.
Asante. Haya, thank you.
Naitwa Jane Kapata, pastor, nimeleta 2,000.
Thank you, mchungaji. Pastor apigwe makofi, asante.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Bishop Brown Mwendo, nitaweka 3,000.
Thank you very much, Mheshimiwa.
Good to see you.
Bishop Brown.
God bless you, Bishop. God bless you.
Deputy President. Mupo? Mupo? Sauti yangu imeenda kwa sababu ya kumobilize, lakini nafurahi nimetoa tu 5,000 Mheshimiwa.
Well done. Thank you for mobilizing. Thank you very much. God bless you. Baito. Nikisema harambee mnasema tuta harambee. Harambee. Hawajaona, hawajasikia harambee. Harambee. Naona nyinyi mmeamua. Na mimi kwa sababu naona mko serious, hata mimi nitakuwa serious kwenu. Hiyo mambo yote mmesema, hiyo mambo yote mmesema, naenda kung'ang'ana nayo, mabarabara na maji, title deeds, hiyo vitu yote umesema ning'ang'ane nayo, kwa sababu tungetaka kutembea pamoja. Si namna hiyo? Mnanituma na salamu kwa Rais William Ruto. Wacha nione wale wananituma na salamu ya mwisho kwa rais. Asanteni sana, wacha tukamilishie hapo with the national anthem.
Basi sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa.
Bila bureki. Tutamu 10 bila bureki.
Haya, asante. Basi wale mko kwa jukwaa tushuke. Tushuke kwa jukwaa. Tushuke kwa jukwaa. Tushuke kwa jukwaa sasa. Maitu mwa ini musi. Tusikizane. Tusikizane kwa manufaa yenu, kwa sababu nyinyi ndio mnaenda mbali. Sawa? Mkifanya madhogodhanio haitawezekana kwa sababu watu ni wengi. Tukisikizana.